Ebana, hii ni Harmonize News. Habari ambayo ninakuletea hapa ni kuhusu Harmonize. Harmonize katika hatua yake huko Marekani. Ebana, ngoja nikushangaze na machache ambayo hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Harmonize kwa kipindi hichi amekuwa ameenda katika show za huko Marekani bila ya msaidizi yoyote, yani bila hata bodyguard, bila hata msaidizi ambaye anaweza kwenda kumsaidia. Yani DJ Storms ndio DJ ambaye anakuwa naye kwa muda mrefu. In fact, kwamba Harmonize imeonekana mara nyingi sana kwamba akiwepo na wasaidizi wengi katika stage, ila kwa kipindi hichi Harmonize amekuwa hayupo katika mwenendo huo. Yani kwa sasa hivi DJ Storms ndo mwenyeji wake, DJ Storms ndo ndugu yake, DJ Storms yeye ndo anajua mitaa ya kumpeleka Harmonize, lakini pia DJ Storms ndio promoter wake ambaye anapromote nyimbo za Harmonize huko nchini Marekani. Kama ulikuwa ufahamu kabisa, hata WCB Wasafi wana promoter wao ambao wanamtegemea katika swala zima la kupromoti mziki au kupromoti kazi zao. Hata endapo pale watakapotaka kwenda kufanya show katika mataifa hayo, basi wanamtumia promoter huyo kwa lengo la kuleta manufaa katika swala zima la mashabiki katika stage. E bana, kwa sasa hivi Harmonize tunaweza tukasema kwamba ameenda yeye man alone. Man alone na maanisha kwamba ni yeye peke yake na akili yake, yani chochote kibaya kitakachomkuta kule yeye wa kumshauri ni DJ Storms. Na sasa hivi tunaweza tukasema kwamba anakuwa siku hadi siku. Performance anazozifanya katika stage ni performance kubwa sana ambazo hata mashabiki walioko katika nchi au masehemu mbalimbali ambako yeye anaenda kuperform Harmonize, basi zimekuwa kuna shangwe nyingi sana endapo baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba show anazofanya Harmonize ni za bei ya chini, lakini tunaweza tukasema kwamba bei hiyo ya chini inaweza ikawa inakizi viwango vya Harmonize, kwa sababu Harmonize show za kibongobongo amekuwa akizifanya kwa muda mrefu sana, tofauti na sasa hivi. E bana, mimi naweza nikakwambia kwamba kwa muda huu tunaweza tukasema kwamba Harmonize kiwango chake cha mziki kinazidi kupanda. E bana, na mengine mengi tutakayokusogezea. Hii ni Harmonize News. Tegemea albamu mpya kutoka kwa Single Boy ambaye ni Harmonize. Harmonize News hii inaweza kukwambia bye bye for now.